Kwa sababu tunazungumza na maua, tunazungumza na maua, nina haki ya kuwaruhusu nikasema please, ninaomba mpigie makofi. Sasa nilikuwa nataka niwaambie mpigieni makofi tena, lakini mmepiga makofi marefu sana. Naomba mpigie tena mara ya pili. Ujana, ujana, hakuna ambaye anatambua ujana isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa ujana. Na Allah alipotupa ujana hakutupa ujana tu, bali ametueleza namna gani ujana tuutumie. Ujana ninafikiri ndiyo sehemu bora ya mtu kusema I am the best wakati ukiwa ni kijana, kwa sababu ukishafika fainali sihisi kwamba iko haja ya kusema I'm the best. Time hii ambayo tuko nayo ni time ambayo tunafaa tuitumie kwa kutafuta misingi minne. Baada ya misingi minne tuitumie katika misingi minne. Msingi wa kwanza unaitwa confirm, wa pili unaitwa inform, wa tatu unaitwa reform na wa nne unaitwa transform. Lakini hiyo misingi leo mimi sina haja nayo, mimi nimekuja na misingi hii minne, na hii misingi minne ndiyo ambayo itakusaidia wewe na mimi ili tuweze kuachieve our dream. Kwa sababu mkijua kuna mtu ambaye anaitwa dream chaser au dream achievers, msisahau kwamba pia kuna watu ambao ni dream killers. Kuna watu wanaitwa dream barriers. Kuna watu katika dream za watu wamekuwa ni obstacles. Kwa hiyo wewe unafaa ufahamu ya kwamba you have a dream and you hope and you are surely that you are going to achieve. But lazima mfahamu ya kwamba if you are willing to achieve, lazima ufahamu ya kwamba kuna consequences, kuna challenges, kuna obstacles ambazo zitakuzuia wewe kuweza kuachieve dream yako. Sasa hiyo ndoto ambayo uko nayo, ninaomba uianze na msingi wa kwanza unaitwa desire. Hiyo ni tips number 1, inaitwa desire. Usisahau huo msingi. Hii desire yawezekana ukajiuliza, hii desire iko wapi? Desire.